Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV. Ninapenda kukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri cha watoto wetu. Na kwa majina yangu mimi naitwa Mwalimu Georgia Kahangwa. Na leo nimeambatana na mwalimu mwenzangu, nitamkaribisha naye atajitambulisha. Karibu mwalimu.
Asante mwalimu. Naitwa Mwalimu Irene Gilbert.
Amen. Kama ulivyosikia majina yake, na tuko tayari kwa kipindi. Na siku ya leo, mpenzi mtazamaji, tumekuandalia mambo mawili. Watoto wetu wanayo mistari ya Biblia, lakini pia wanazo hadithi nzuri za Biblia. Ninaamini utabarikiwa. Nikukaribishe ufuatane nasi.
Mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, kabla ya kuanza kipindi chetu, tutamkaribisha Mungu awe katikati yetu. Tuombe. Baba Mungu mwema mwaminifu, asante kwa wakati huu mzuri tunapoenda kuanza kipindi chetu cha watoto. Tunaomba neema yako ikawe katikati yetu, ukamwatanie kila mmoja wetu tangu mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba kushukuru. Amen. Amen. Kama mwalimu mwenzangu alivyokueleza mwanzo ya kwamba tutakuwa tuna sehemu mbili, na sasa ni sehemu ya kwanza. Sehemu hii ni ya mistari ya Biblia. Nitawakaribisha watoto, watakuja na kusema mistari hii vizuri, wanaipenda sana kutoka moyoni. Naomba na wewe pia ukaiweke moyoni mwako.
Na bila shaka mwalimu Irene, kabla hatujaanza, hatujaendelea, tuwakaribishe watoto wawasalimie watazamaji wetu. Hamjambo watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mnayo furaha?
Ndio.
CWI. Chipukizi wa Injili.
CWI.
Ehe.
Tunaanza na Bwana.
Ehe.
Tunachipuka na Injili.
Ehe. Amen, tukae. Mpenzi mtazamaji, sasa tunaanza sehemu ya kwanza ya kipindi chetu ambapo ni mistari ya Biblia. Nipende kumkaribisha mwalimu Irene aweze kuendelea. Karibu mwalimu.
Asante mwalimu.
Amen.
Hamjambo watoto.
Hatujambo.
Na mimi nimejiandaa sana, mna mistari yenu ya moyoni ya Biblia. Nani anaenda kuanza katikati yetu?
Mimi hapa mwalimu, mimi. Mimi hapa.
Jimmy, karibu uanze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa James Julius na mstari wangu wa moyoni unaotoka katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 13 hadi wa 14 inasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Mstari wa 14. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Asanteni.
Vizuri sana Jimmy, umefanya vizuri kabisa. Watoto tumpongeze.
Watoto chipukizi wa Injili.
Nani mwingine ana mstari wa moyoni?
Mimi hapa. Mimi hapa.
Wow, mko wengi, lakini nashindwa kumuona nani mwingine anaenda kufuata sasa hivi.
Mimi hapa.
Abela, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Abela Mtongole na mstari wangu wa moyoni unaotoka katika kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 9 na wa 10 inasema, moyo wa mtu huzifikiri njia zake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Mstari wa pili, kata maneno wa kinywani mwa mfalme, kinywa cha mfalme hakitakosa katika hukumu.
Vizuri sana Abela. Moyo wa mtu unazifikiri njia zake, lakini Bwana anaziongoza hatua zake. Tumpongeze.
Watoto chipukizi wa Injili.
Vizuri. Nani mwingine ana mstari wake wa moyoni?
Mimi hapa. Mimi hapa.
Vizuri sana. Yaani wote na mstari wa moyoni. Ningekuwa na maiki nyingi kila mtu ningemkabidhi maiki yake.
Mimi.
Karibu Imani.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Imani Ushindi Na mstari wangu wa moyoni unaotoka Luka sura ya 2 mstari wa 52 inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akampendeza Mungu na wanadamu.
Amina.
Asante.
Amina Imani, tumpongeze.
Wa Injili.
Amina. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini kabisa unaendelea kubarikiwa na kipindi chetu hiki. Nimkaribishe mtoto mwingine aendelee kwa ajili ya kuendelea kusema mistari hii ya moyoni. Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na mistari yetu ya moyoni. Mwingine yuko tayari kusema mstari wake wa moyoni? Karibu Ans.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina langu naitwa Ans Tobias. Kuna mstari wangu wa moyo unatokea Zaburi 133 kwenye mstari wa kwanza. Unasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Asanteni.
Amina. Ansi, ndugu, inapendeza sana wakikaa pamoja kwa umoja. Mpongezeni.
Watoto chipukizi wa Injili.
Amen. Nani mwingine yuko tayari kusema mstari wake wa moyoni?
Mimi hapa, mimi hapa.
Ebeneza.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Ebeneza Wenceslaus, naenda kusoma kitabu kinachotoka Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 hadi 45. Nasema, mmesikia imenena kwamba mpende jirani yako na mchukie adui yako, lakini mimi naambieni mpende adui yenu na muombee wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Amen.
Amen. Tumpongeze.
Watoto chipukizi wa Injili.
Watoto, mnabarikiwa na mistari?
Ndio.
Nani mwingine yuko tayari kusema mstari wake wa moyoni?
Mimi hapa, mimi hapa. Mimi.
Karibu Ives.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Ives Ramos na mstari wangu wa moyoni natoka katika kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21 inasema, mjue sana Mungu wako ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini kabisa umebarikiwa kama mimi nilivyobarikiwa, hata mwalimu pia naamini umebarikiwa.
Nimebarikiwa sana mwalimu. Imenishangaza jinsi watoto wanavyoweza kuongea mistari ya Biblia bila kusoma popote. Mpenzi mtazamaji, sasa tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi chetu ambapo watoto wetu wazuri wametuandalia hadithi za Biblia au simulizi za Biblia. Karibu fuatane nasi. Sasa watoto wazuri, tunaendelea na simulizi za Biblia. Amen. Wale walio na simulizi za Biblia wanyoshe mikono niwaone.
Mimi hapa, mimi hapa mwalimu. Mimi hapa.
Vizuri sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Derek Eladius na hadithi ya Biblia nzuri ninayopenda sana, nayo inahusu upendo. Nayo inatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi mwisho. Nasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kama shaba yenye upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii wa kujua siri zote na maarifa yote, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nijapotoa mali zangu kwa maskini au kutoa mwili wangu niungue na moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, upendo utakabali, upendo hauhusudu, upendo haukosi kuwa na adabu. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, naliwaza kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, niliyabatilisha mambo yote ya kitoto. Basi sasa, kati ya haya matatu, Upendo, tumaini na imani. Lililo kuu ni upendo. Hadithi yangu imeishia hapo.
Vizuri, vizuri sana, vizuri sana Deriki. Deriki, nimesikiliza kwa makini habari ya upendo, umeongea mambo mengi pale.
Naam.
Hii hadithi inatufundisha nini?
Hadithi hii inatufundisha tuwe na upendo kwa Mungu na kwa watu. Pia tunapofanya jambo lolote kama vile kutoa mali zetu kwa maskini, kuhubiri Injili, lakini kama hatuna upendo, hiyo yote itakuwa kazi bure. Hata kama utajiona umefanya kazi ngumu kiasi gani, labda unadhania umewazidi wote na wale viongozi wako, kama hauna upendo, hiyo inakuwa ni kazi bure.
Vizuri sana Deriki. Watoto wazuri, mmesikia? Mmefurahia hadithi? Tumpongeze Deriki.
Wa Injili.
Amen. Sasa watoto, tunaendelea na simulizi. Amen. Nimkaribishe mtoto mwingine mwenye simulizi nzuri ya Biblia. Wenye simulizi mko wapi? Wenye simulizi, wenye simulizi. Naomi Asimwe, karibu.
Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina yangu naitwa Naomi Asimwe Baitazar na hadithi yangu nipendayo kutoka moyoni inamhusu mtu aliyeumwa muda wa miaka 38, Yesu akamponya. Inatoka kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 14, inasema: na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo Kiebrania Bethzatha, ina matao matano. Ndani ya ile birika jamii kubwa ya wagonjwa waliingia, kama vile vipofu, viwete na waliopooza. Na hapo penyewe palikuwa na mtu hawezi muda wa miaka 38. Siku moja Yesu akapita akamkuta amelala. Akasema, wataka kuwa mzima? Naye akajibu, sina mtu wa kunitia birikani. Yesu akasema, simama, jitwike godoro lako na uende. Naye mtu akawa mzima. Siku hiyo ilikuwa siku ya Sabato. Wayahudi wakasema, usijitwike godoro siku ya Sabato. Naye akajibu, aliyenifanya kuwa mzima kaniambia jitwike godoro uende. Baadaye Yesu alimkuta hekaluni, akasema, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, kisije kikakuta kitu kibaya zaidi. Hadithi yangu imeishia hapo.
Vizuri sana Naomi. Hadithi yako inatufundisha nini?
Hadithi hii ina vitu mbalimbali.
Amen.
Moja, inatufundisha Yesu anaponya magonjwa yote. Pia Yesu anaponya siku yoyote kama siku ya Sabato. Pia Yesu anamsamaha.
Anasema Yesu anasamehe, Yesu anaponya magonjwa yote na anaweza akamponya mtu wakati wowote, ila uwe na imani. Si ni kweli? Si ni kweli watoto wazuri? Tumpongeze Naomi.
Wa Injili.
Amen. Mtazamaji wa Sibuka TV, kama jinsi unavyoona watoto wanasimulia hadithi nzuri za Biblia, lakini pia waishie hapo, wanaeleza na hizo hadithi zinatufundisha nini. Inabariki sana, watoto wamejiandaa vizuri. Na wakati huu namkaribisha tena mtoto mwingine aweze kutupa simulizi yake nzuri ya Biblia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Naomi Daudi na hadithi yangu niipendaye kutoka moyoni inahusiana na amri mpya kuu ya Bwana Yesu ya kwa upendo. Inatoka katika kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 31 hadi wa 35. Inasema, basi walipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa Mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi.
Kama nilivyowaambia Wayahudi, mimi niendapo nyinyi hamwezi kuja. Amri mpya nawapa, mpendane. Kama mimi nilivyowapenda nyinyi, basi na nyinyi mpendane hivyo vivyo. Hivyo watu wote watajua ya kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu, mkiwa na upendo, mpendane nyinyi kwa nyinyi. Asanteni.
Amen. Naomi, hadithi yako imeishia hapo?
Ndiyo.
Hadithi nzuri sana inahusu upendo. Inatufundisha nini Naomi?
Sisi tuliookoka tuwe na upendo, tuwalete ambao hawajaokoka waje kwa Yesu na wenyewe waokoke.
Amen. Watoto wazuri, hadithi inatuambia tupendane. Tufanyeje?
Tupendane.
Tumpongeze Naomi.
Watoto chipukizi wa Injili.
Watoto wazuri, bado mnazo hadithi?
Ndio.
Walio na hadithi tuwaone mikono, mikono juu. Walio na hadithi wengine. Vizuri sana, nimkaribishe Abeli kwa hadithi nzuri. Karibu Abeli. Ninaamini mtoto mzuri uliyeko nyumbani unatazama kipindi hiki, unafuatilia kipindi cha watoto. Ninaamini unaendelea kujifunza kitu. Ninaendelea kukaribisha uendelee kufuatana nasi katika hadithi nyingine zinazofuata. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina yangu naitwa Abel Prudence na hadithi kutoka kwenye Biblia nayo inahusu mfinyanzi kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 6. Inasema, neno hili ndilo lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi ndipo Yeremia akashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, naye mfinyanzi alikuwa akifanya kazi zake kwa magurudumu. Na kile chombo alichokuwa akifinyanga kilipoharibika mikononi mwake, alikifanyiza kuwa chombo kipya jinsi alivyoona vema kukifanya. Basi ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia tena mara ya pili kusema, sikilizeni yeye nyumba ya Israeli, mimi je siwezi kuwatendea vile mfinyanzi alivyotenda? Natazama kama udongo ulivyo mikononi mwa mfinyanzi, ninyi ndivyo mlivyo katika mikono yangu, ee nyumba ya Israeli. Asante.
Vizuri kabisa Abel, umetuambia habari za mfinyanzi.
Ndio.
Hii hadithi ya mfinyanzi inatufundisha nini sisi?
Hadithi hii inatufundisha kuwa Mungu anaweza kutufinyanga tena kama ni mgonjwa, umetenda dhambi, Mungu anasamehe. Na kama umetenda dhambi, Bwana anasamehe, na kama umepotea, Bwana anakurejeleza.
Bwana anakurejesha, si ndio?
Ndio.
Mmemsikia mtoto mwenzenu? Anasema Mungu anao uwezo wa kutufinyanga tena akaturejesha katika ubora. Amen. Tumpongeze Abeli.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Imesha Bashir. Naenda kusema sala ya Baba yetu uliye mbinguni kama Yesu alivyowafundisha wanafunzi wake. Naye inatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13, naye inasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Vizuri sana Inekisha, umesema kwamba sala hii Bwana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake. Je, sisi inatufaa leo sisi Wakristo na watoto?
Ndio.
Amen. Hiyo sala inatufaa na sisi. Tumpongeze Inekisha.
Watoto chipukizi wa Injili.
Mwalimu Aileen, bila shaka umebarikiwa sana na simulizi za watoto. Mimi binafsi nimebarikiwa, wewe je?
Nimebarikiwa kabisa.
Katika hizi simulizi zote mwalimu, umejifunza nini?
Nimependa sana simulizi ya mfinyanzi, kwamba Bwana Yesu anaweza kumfinyanga mtu yoyote, awe duni, awe tajiri, mtu yoyote yule. Kuna kitu kinakuwa kinapungua, anaweza kukifinyanga na kukirekebisha kabisa, ni Yesu mwenyewe.
Amen. Lakini pia mwalimu, watoto hawa wamenifundisha kitu leo katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba upendo, tupendane. Mtoto yule amekazia kabisa akasema hata kama nitafanya huduma kubwa, kama sina upendo, yani ile ni hasara, ninapata hasara. Binafsi nimejifunza kitu. Nimejifunza niwapende wenzangu, niwapende watoto, niwapende watu wazima, ili yote ninayoyafanya Mungu aweze kunihesabia haki. Ndugu mtazamaji, ninaamini umebarikiwa sana na kipindi hiki na umefurahishwa sana na jinsi watoto ambavyo wanaweza kusema mistari ya Biblia, lakini pia hadithi nzuri za Biblia. Nikirudi upande wako mtoto ambaye umefuatana nasi ukitufuatilia katika kipindi hiki, ninajua umepata kitu cha kujifunza kutoka kwa watoto wenzako, na neno la Mungu linakuasa mtoto ya kwamba tulishike neno, linatufundisha, linatuongoza, lakini pia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mwalimu.
Asante mwalimu. Pia kwako mzazi wa Sibuka TV, umefuatana nasi tangu sehemu ya kwanza, ya pili na sasa tunafika tamati. Lakini unapaswa kumlea mtoto katika njia inayompasa, maana akizishika sheria za Mungu hata siku moja hataacha njia hata moja mpaka atakapokuwa mzee.
Mwalimu.
Ndio mwalimu.
Bila shaka tumefika mwisho wa kipindi chetu Na kabla hatujaahirisha kipindi hiki, tusiahirishe kwa maneno yetu.
kabisa.
Bila shaka mwalimu, hao watoto wanaweza kufanya vitu vizuri, na hata katika kuahirisha kipindi tuwakaribishe wakatufungie kipindi. Nafikiri tumkaribishe Elisha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu tunakushukuru za kipindi hiki mpaka sasa tunamaliza sehemu ya kwanza na ya pili. Mungu tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, hata utaendelea kuwa pamoja nasi tutakapoelekea majumbani. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na naamini. Amen.
Amen. Sasa watoto wazuri, tuage watazamaji, tusimame tuage watazamaji wetu.
Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, majina yangu tena naitwa mchungaji na Dr. Winfrida James Rwezaula, ni mkurugenzi wa kurugenzi ya watoto katika kanisa letu la EAGT. Leo tunaendelea na mfululizo wa somo letu au kipindi chetu cha malezi ya watoto. Awali ya yote, kabla hatujaendelea, naomba basi tumwalike Mungu ili awe pamoja nasi katika kipindi hiki tunachoenda kukisikia au kujifunza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nichukue wakati huu kukushukuru kwa sababu ya kipindi hiki cha malezi ya watoto. Asante kwa sababu tangu mwanzo umekuwa pamoja nasi na unaendelea pamoja nasi. Asante kwa sababu watoto ni hazina kubwa ambayo hata wewe Mungu unaiheshimu na umewekeza vitu vikubwa ndani mwao. Kwa hiyo tunapojifunza tukaelewa, ndipo hapo tunaweza tukafanya vizuri kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mbariki msikilizaji huyu, mbariki mtazamaji huyu, ili siku ya leo na wakati huu ukapate kuwa ni wakati wa baraka kwake. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo, Baba, ninaomba na kushukuru. Amen. Ndugu mtazamaji, kipindi kilichopita tulikuwa tukiangalia wakati wa kujifungua na namna ya kukabili changamoto za wakati wa kujifungua. Na leo tunaenda kuendelea na kipindi cha malezi ya watoto, lakini katika eneo la mtoto mchanga aliyezaliwa. Kwa sababu kama tuliangalia changamoto wakati wa kujifungua, sasa hebu tuende kuona mtoto anapokuwa amezaliwa akiwa ni mtoto mchanga.
Katika mfululizo wa vipindi vya malezi ya watoto, tuliona wakati wa kujifungua kwamba una changamoto zake, una mambo yake ambayo ni lazima wazazi, walezi, familia tuchukue hatua, kwa sababu adui naye wakati mwingine huwa ana mambo mengi yanayotokeza wakati wa kujifungua. Sasa kwa sababu huyu mtoto sasa ameshazaliwa, leo tunaenda kuangalia jinsi ya kufanya, uangalifu gani tufanye wakati mtoto huyu anapokuwa amezaliwa kwenye familia. Tutasoma Injili ya Mathayo sura ya kwanza, sura ya pili samani, Injili ya Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 23. Injili ya Mathayo sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 23 nitasoma. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatokea mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteeni habari, ili na mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo Lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Misri. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko, na yakiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya, akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Ndugu mtazamaji, sura hii ndefu tuliyoisoma leo inatuonyesha wazi kwamba mtoto akishazaliwa yako mambo yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini na tuwe waangalifu sana. Nimejaribu kutafuta maeneo tofauti tofauti, nayo nimejaribu kuyaorodhesha. Tutaenda kuyaangalia eneo moja baada ya jingine, ambalo na mimi nimesema mtoto anapozaliwa kuna mambo kadha wa kadha yanaweza yakajitokeza. Lazima mzazi ujue hilo. Si kwamba mtoto tumemzaa amelazwa tu kwenye viungo vyake, amelazwa tu kwenye nepi zake, amelazwa tu kwenye baby show zake, amelazwa tu kwenye mablanketi yake, amefunikwa tu vinguo vya kitoto, sijui amefungwa tu pampers. Yako mambo yatajitokeza. Na mambo hayo leo ndio tutakayoyaangalia, ikiwa ni hatua yetu ya kwanza. Sasa hiki kiumbe kimezaliwa duniani. Tulikuwa tunashughulika na mpango wa Mungu, tukashughulika na mimba, tukashughulika na kujifungua. Sasa hiki kiumbe kiko tayari duniani. Tuna hayo maeneo tutakayoenda kuangalia, nimeyapa majina. Eneo la kwanza nimesema kila mtoto anapozaliwa au kila mtoto anayezaliwa anayo nyota yake. Kila mtoto ana nyota yake. Yaani nitaeleza hapa ili unielewe. Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye kamusi, nikaona neno nyota lina tafsiri kama tano. Nyota lina tafsiri tano. Sasa hatuongei nyota za angani, hatuongei sijui nyota gani. Mimi sichukui tafsiri hizo leo. Ninachukua tafsiri moja ya neno nyota. Nami nimesema tafsiri hiyo inasema nyota ni bahati katika maisha au shughuli anayoifanya mtu. Sasa leo tutaongea tu hicho kipengele peke yake. Hizi tafsiri nyingine mimi sitaki tena kuzitaja na sitazigusa. Sitaji kwa sababu wakati mwingine labda zinaweza zikakuchanganya, lakini mimi nataka tutumie nyota kama bahati au shughuli anayoifanya mtu. Nataka ndugu mtazamaji unielewe hivi. Kila mtoto unayemuona amezaliwa kwenye familia, aidha ni kwenye familia yako au ni familia ya mtu, ana nyota yake au ana bahati yake. Na watu wengine wao wanasema huyu mtoto huwa ana bahati sana, lakini huyu ana baraha, huyu ana bahati. Kila mtoto ana bahati yake. Ndugu mtazamaji, tunaposema kila mtoto ana bahati yake au ana nyota yake, nitasoma maandiko katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9, Mhubiri 9 mstari ule wa 11. Mhubiri 9 mstari ule wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Wakati na bahati huwapata wote. Maandiko hapa yanatudhihirishia wazi. Usije ukasema huyu mtoto ana baraka, sio ukasema huyu mtoto ana bahati. Kila mtoto ana nyota yake, ana bahati yake. Ndio maana wazazi tunahitaji kuwa makini, tusiye tukaharibu bahati za watoto, tusiye tukaharibu nyota za watoto, kwa sababu huyu anapozaliwa anazaliwa ni mwororo, ni mchanga, na uelewe Mungu ana kitu na yeye. Hatafanana na mtoto mwingine, hatafanana na mtoto wa jirani, hatafanana na nani, lakini huyu mtoto hana kitu chake ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Ana kitu chake, lakini sasa kile kitu kiweze kutokea, lile jambo liweze kutokea, sasa hiyo huwa inategemea na wazazi, inategemea na walezi, inategemea na mazingira, inategemea na elimu, inategemea na wale wanaomzunguka, hata wale watoto anaocheza nao. Hata wale watoto wanaocheza nao. Kwa hiyo tunaposema kila mtoto ana nyota yake, mahali hapa sasa nimesoma Mhubiri, lakini ngoja nisome na haya maandiko tulioanza nayo. Mstari ule wa kwanza, Mathayo mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Aliposikia alifadhaika. Maana yake kile walichokitamka hakikuwa cha kawaida, kwamba nyota tuliyoiona. Maana yake Yesu alizaliwa akiwa na nyota ya kifalme. Sasa kwa sababu Yesu ni Mungu kamili na Yesu ni mwanadamu kamili, sasa kitu chake maana yake kiliwekwa wazi. Sasa kwa mtoto huyu ambaye mimi nimemzaa, wewe umemzaa, jamii imemzaa, huyu mtoto sisi hatuoni, lakini naye ana nyota yake. Yule mtoto ana nyota yake. Kataa usikatae, anayo nyota yake, anayo bahati yake katika utendaji wa maisha yake. Huko mbele sisi hatuoni leo, lakini huko mbele kuna kitu kitaenda kufanyika. Na hao mamajusi walikuwa ni wataalamu wa nyota, na waliona nyota yake Yesu tokea mbali. Ile nyota ya Yesu ilivyosimama ilikuwa ni ya kifalme. Ile nyota ya Yesu ilikuwa ni ya kifalme. Huyo mtoto unayemuona, nyota yake alionayo, wewe huwezi kuijua ni nyota gani, huwezi kujua labda ni kitu gani kitakachozaliwa juu yake. Lakini mimi niseme hivi, wewe unawajibika kumlea, unawajibika kumfundisha, unawajibika kumuonya, unawajibika kumwelekeza, unawajibika kumkemea, unawajibika kumrudi, unawajibika kumsaidia, kwa sababu mbele kuna bahati yake, mbele kuna nyota yake, mbele kuna kitu Mungu amekiweka kwa ajili ya utukufu wake. Unaweza ukawaona watoto wengi sasa ni watu wazima, wanafanya vitu vikubwa, wanafanyaje? Kule siku walipokuwa wanazaliwa wazazi hawakujua, wazazi hawakuona. Lakini mimi niseme hata kama uoni, lakini Mungu ana kitu chake. Ndio maana tumesoma katika Mhubiri 9:11 kwamba wakati na bahati huwapata wote.
Kila mtoto ana bahati yake. Usije ukasema huyu mtoto ana mikosi, usije ukasema huyu mtoto ana baraa. Hapana, kila mtoto ana bahati yake, kila mtoto ana nyota yake. Kwa hiyo hiyo ni namba moja. Nimesema kila mtoto ana bahati yake, kila mtoto ana nyota yake, kila mtoto ana kitu Mungu amekiweka ndani ambacho kitachomoza kama cha mtoto mwingine au zaidi ya mtoto mwingine. Lakini namba mbili, leo nataka pia tuangalie kwamba kila mtoto anapozaliwa anazo changamoto zake zinazoweza kujitokeza. Changamoto. Biblia inaeleza kwamba Yesu alipozaliwa, japokuwa ule mstari wa pili unatueleza hawa mamajusi walipokuja walitoa tangazo rasmi kwamba nyota tuliyoiona ni nyota ya kifalme, ni nyota ya kifalme. Lakini Yesu alipozaliwa, mimi naweza mambo mawili yalitokea kama changamoto wakati amezaliwa kwenye familia. Familia ilikuwa na changamoto za aina mbili. Changamoto ya kwanza ni umaskini. Ile familia ilikuwa ni maskini. Alizaliwa katika familia maskini. Umaskini ni changamoto. Ukisoma Luka sura ya pili, Luka sura ya pili, naomba tutasoma wote. Luka sura ya pili, tutaanzia ule mstari wa kwanza. Tutaanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa sita. Luka sura ya pili, tunaangalia mtoto anapozaliwa anakuwa na changamoto. Sasa mtoto Yesu alipozaliwa alikumbana na changamoto. Sasa changamoto ya umaskini ndio tunaiangalia sasa. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Ndugu mtazamaji, hii ni changamoto mtoto Yesu alikutana nayo. Hata Biblia inasema kwamba alifanywa maskini ili sisi tutajirike katika yeye. Pamoja na kwamba alikuwa Mungu kamili na alikuwa mwanadamu kamili, lakini alizaliwa katika familia iliyokuwa maskini. Siku anazaliwa, manake hata ule uwezo wa kwenda kwenye nyumba za wageni inawezekana kwa ajili ya wingi wa watu, lakini pia inawezekana kwa ajili ya uwezo. Yule mama alienda kukilaza hiki kitoto katika holi la kulia ng'ombe. Unaweza ukaangalia kwamba huyu mtoto amezaliwa na changamoto, lakini bado mama yuko tayari kukabiliana na changamoto hiyo. Sasa usifikiri utamzaa mtoto changamoto itatokea utamtupa. Usifikiri utamzaa mtoto changamoto itatokea utaanza kulialia. Tafuta namna ya kukabiliana ili huyo mtoto aendelee kuwa salama. Kwa sababu kama hautakuwa tayari kukabiliana, usalama wa mtoto utakuwa mashakani. Usalama wa mtoto utakuwa matatani.
Usalama wa mtoto utakuwa ni usalama ambao si usalama sasa, ni taabu tupu. Mtoto, Mungu anategemea wewe kama mzazi, haijalishi ni umaskini, haijalishi ni ugonjwa, maana yaweza kutokea changamoto ya ugonjwa. Watoto wengine wakizaliwa wanagoma kunyonya, kunyonya kuna goma, adui anaingilia kati, huyo mtoto asinyonye. Wakati mwingine mtoto anazaliwa, mama anakosa maziwa. Wakati mwingine mama anakosa hata mahitaji. Kuna mtu mmoja aliwahi kunipa ushuhuda wake wa ajabu. Akasema, mimi mke wangu alizaa mapacha. Kwa sababu wale watoto walizaliwa ni mapacha, mimi na mke wangu hatukuwa na uwezo. Akasema nilikata mguu mmoja wa suruali moja, kwa sababu nilikuwa na suruali mbili, nikakata mguu mmoja wa suruali, ndio hiyo nepi ya kumfunga mtoto. Anasema mafuta, kibaba cha mafuta cha kumpaka mtoto alienda kukikopa dukani. Na anasema kwa sababu nilipata changamoto kubwa na hicho kibaba nimeenda kukopa, yule baba akawa ananishuhudia, anasema mimi nikafikia hatua nikasema, Mungu, watoto wawili kwa leo sitawaweza, usubirie utanipa watoto wengine jamani, mapacha baadaye, naomba mmoja umchukue. Na anasema kwa kweli Mungu alinitendea muujiza, pacha mmoja akafa. Yeye aliona ni muujiza. Sasa wakati mwingine tunakutana na changamoto. Huyu mtoto amezaliwa kwenye familia, changamoto, naomba usiogope, kabiliana nazo ili mtoto aendelee kuwa salama na mtoto aendelee kuishi, kwa sababu kama hautakuwa tayari kukabiliana na changamoto, huyu mtoto yawezekana hata kama atapoteza uhai, lakini akapoteza vitu muhimu kwenye maisha yake. Kwa hiyo huyu mtoto tunaweza tukajikuta labda anapoteza uhai, au anapoteza usalama, au anapoteza vitu vya thamani kwenye maisha yake. Watoto wengine wanapoteza hata usikivu. Mtoto wakati mwingine unakuta amezaliwa kwa sababu ya zile changamoto, mtoto inatokea mpaka yale masikio yanatoa usaha kwa sababu wazazi walikutana na changamoto. Sasa mtoto anapata shida. Niliwahi kukutana na mtu mmoja anasema, mtoto wangu amekuwa na matatizo makubwa kwa sababu nilipomzaa nilimzalia kwenye eneo, nikasafiri naye mtoto akiwa mdogo, madaktari wakamwambia ngoma za sikio zilipasuka, kwa hiyo masikio yote mawili yalikuwa yanatoa mausaa, yanatoa usaha. Huyu mtoto anahitaji ulinzi na usimamizi wakati amezaliwa kwenye familia. Ndugu mtazamaji, Mungu anatutegemea changamoto zinapotokea. Kama huyu mama changamoto yake ilikuwa ni umaskini, lakini tumesoma katika Luka sura ya 2 kwamba huyu mama pamoja na kukosa mahali pa kulala kwenye nyumba za wageni, huyu mama alijitoa mwanga akaenda kwenye nyumba ya kulia ng'ombe, kwenye zizi la ng'ombe. Anaenda kwenye zizi la ng'ombe. Yaani hapo ni kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa salama, pamoja na kwamba katoto ni kachanga, lakini hebu fikiria zizi kama zizi. Siwezi kujua mazizi ya wenzetu huko zamani yalikuwaje, lakini najaribu kulitafakari zizi ni kama nje tu. Lile zizi limeezekwa, lakini yule mama anahakikisha mtoto amemfunika, na wakati huo yamkini baridi, yule mama anahakikisha hata anatafuta vile vinguo, mtoto awe salama, asije akaugua nimonia, mtoto awe salama, asije akashtukia na koa, mtoto awe salama. Yani wewe mzazi ni wajibu wako kukabiliana na changamoto hiyo. Nimesema changamoto ya umaskini. Lakini changamoto ya pili, huyu mtoto Yesu alipozaliwa ni vitisho vya kuuawa. Vitisho vya kuuawa. Tukisoma hiyo Mathayo sura ya pili mstari ule wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: nao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka hata nikwambie. Samahani, nitarudia. Nao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana walimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ilikuwa ni umaskini.
Changamoto ya pili ni vitisho vya kuuawa. Unaweza ukashangaa katoto kanazaliwa kwenye familia, mara kanabanwa vifua, kanazaliwa kwenye familia, mara kanatishiwa kufa, mara maziwa yapo ya mama, mara maziwa yapo, katoto kawezi kunyonya. Ungangamale. Ndio maana Mungu yupo. Hatuhitaji kumpa ibilisi nafasi, tunahitaji kuomba. Kemea roho ya mauti, kemea roho ya uharibifu, kemea vitisho vya shetani, kemea hali inayojitokeza. Pambana, pambana. Mungu tuliye naye atamnusuru mtoto. Biblia inasema hivi, Yesu alikuwa anatishiwa kuuawa, lakini Mungu aliingilia kati, akamwambia Yusufu baba yake, ondoka hapa kwa sababu Herode anamtafuta mtoto amuue. Herode anamtafuta mtoto amuue. Herode anamtafuta mtoto amuue. Herode anamtafuta mtoto amuue. Nakumbuka kuna ushuhuda wa dada mmoja. Huyo dada alibeba mimba ya kwanza, akajifungua, mtoto akafa. Alipobeba mimba ya pili, ameenda kujifungua, yule mtoto, mimi nikaambiwa, kwa sababu alikuwa mshirika wangu, kwamba yule mtoto ana hali mbaya. Mtoto amemweka kwenye oksijeni, katoto kachanga ka siku mbili kako kwenye oksijeni. Nikasikia sauti inaniambia huyu mtoto anatafutwa, atakapotoka hospitali waombe wazazi huyu mtoto mlete nyumbani ukae naye hata wiki moja. Yule mtoto alipokuja, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba. Mungu akaniambia kwamba huyu mtoto haumwi. Mashambulizi nikaambiwa yanakotoka, tukaanza kuyadhibiti mashambulizi, tukaanza kuharibu, mtoto akawa salama. Lakini baadaye kumbe yule aliyekuwa anatuma mashambulizi ni miongoni mwa ndugu za yule mwanamke, mmoja wapo wa ndugu za mwanamke. Sasa nikamwambia urudi, ndio akarudi nyumbani kwake. Alipoenda nyumbani kwake, kitu cha ajabu, mpaka leo yule mtu aliyekuwa anatafuta mtoto wa huyo mama, mpaka leo ni maadui. Hataki kumsalimia, hataki kufanyaje, hataki kufanyaje, anasema alimdhihaki. Sasa alimdhihaki, kwa tafsiri nyingine maana yake alilenga kumchukua mtoto wake. Sasa kuna vita ni lazima tukabiliane. Mtoto Yesu alitishiwa kuuawa. Watoto wetu wanatafutwa katika njia ambazo ni za tofauti, na kila mtoto ana changamoto zake. Wakati mwingine mtoto anaweza asipate vitisho hivyo, mama anaweza asipate vitisho hivyo, lakini kuna mambo kadha wa kadha yanaweza kujitokeza. Tunalo neno la matumaini katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: kila jaribu lina mlango wa kutokea. Maana Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, lakini pamoja na lile jaribu Mungu ataweka na mlango wa kutokea. Hilo ni neno la matumaini. Niseme hivi, Mungu anao mlango juu ya kila jaribu. Tunahitaji macho yetu kuyaweka kwake, tunahitaji tumaini letu kuliweka kwake, hata kama tunakutana na vitisho wakati watoto wamezaliwa, hata kama tunakutana na hali za kukatisha tamaa wakati watoto wamezaliwa, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu na atatusaidia, ataweka na mlango wa kutokea. Kwa hiyo changamoto zinapotokea, uwe na uwezo mkubwa wa kuweza kusimama, kwa sababu Mungu atatokeza mlango wa kutokea. Na jambo lingine, pamoja na changamoto, pamoja na nyota, jambo lingine niseme, wazazi wanao wajibu wa kumhudumia mtoto. Ni wajibu wa wazazi kumhudumia mtoto aliyezaliwa. Haijalishi tuko katika hali zipi, haijalishi tuna uwezo au hatuna uwezo, haijalishi tumeshindwa jambo moja au lingine, lakini vile tulivyo tujiweke tayari kumhudumia mtoto. Kumbuka hiki na niombe, nyakati za leo wadada Ambao niseme ni ndoa changa. Niseme ndoa changa. Wasingependa kubeba watoto. Niliwahi kukutana na mama mmoja amejifungua, ni mdada. Nikamuuliza, kwa nini ubebi mtoto? Anasema atachafua suti yangu. Unajua joto la mama lazima liungane na joto la mtoto. Na mtoto anajua namna unavyombeba, namna unavyomlea, namna unavyomtunza, namna unavyomwelekea, mtoto anajua. Kwa hiyo katika hali zozote, hakikisha unamhudumia mtoto kulingana na uwezo wako ulionao. Usijiingize katika maisha ambayo yako nje ya uwezo wako. Lakini niseme kwa namna yoyote ulionayo, umlee mtoto wako, umweke karibu huyu kichanga aliyezaliwa. Lile joto lako mama, lile joto la baba, mtoto aanze kulipokea na kulifaidi tangu akiwa na umri mdogo. Na jambo lingine, huyu mtoto anapozaliwa, pamoja na kumhudumia, naomba sikio la mzazi liwe wazi ili apate kusikia kila ambacho Mungu anaongea kwa habari ya huyo mtoto. Kila mtoto Mungu huwa na ujumbe wake. Tuliposoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya pili, neno la Mungu tumesoma katika sura ya pili katika mstari ule wa 10 na katika mstari wa 13, nao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Mungu ana ujumbe wa watoto, ana ujumbe kwa wazazi. Ngoja nikupe mfano mmoja ulinitokea wakati mwanangu akiwa mchanga. Wakati mwanangu mmoja akiwa mchanga, kilitokea kitu cha ajabu. Niko nje nafua, na tulikuwa tunaishi nyumba ya kawaida sana. Nyumba ina ceiling board, ina kenchi na matofali, imesakafiwa. Sasa niko nafua nje, nikasikia naambiwa ingia ndani muangalie mtoto. Nikasikia kabisa naambiwa ingia ndani muangalie mtoto. Mimi nikasema ingia ndani, lakini mtoto alii. Nimerudi ndani, mtu wa Mungu nisikilize. Nikakuta nyoka amedondoka kutoka juu, amejinyoosha pembeni mwa mtoto. Nyoka. Ye. Sasa mimi namuogopa nyoka, lakini nampenda mtoto wangu. Nikamwambia Yesu, nisaidie umuondoe huyu nyoka mwanangu. Niliona nyoka amenyoka, ameondoka. Sasa unaposikia sauti yoyote inayohusiana na mtoto uliyemzaa, naomba mzazi masikio yako yawe yanamsikiliza Mungu. Mungu ana ujumbe na mtoto huyo uliyemzaa. Mungu anazungumza. Tukisoma maandiko Mwanzo, tukiangalia Mwanzo sura ya 37, pale kuna habari za Yusufu alipokuwa ameota ndoto. Yusufu anaeleza ndoto kwamba mtoto anapozaliwa, heshimu kile kiumbe, uwe tayari kufanya kazi na kile kiumbe, na uwe tayari kutoa msaada kwa ajili ya hicho kiumbe. Mungu kwa uaminifu wake atatokeza zile zawadi alizoziweka ndani yake. Ombe mahali ulipo, ebu sasa nitaenda kuomba na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Asante kwa ajili ya kipindi kizuri ambacho kinaendelea cha malezi ya watoto. Na leo tulikuwa tunaangalia mtoto aliyezaliwa katika familia. Asante kwa sababu kila mtoto anayezaliwa ana nyota yake, ana bahati yake, lakini kila mtoto anayezaliwa ana changamoto anazokutana nazo au anazoweza kuzikabili katika familia husika. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu. Yawezekana anazo changamoto, yawezekana kuna changamoto alishindwa kuzikabili, lakini niombe neema yako Mungu ikamguse. Uwezo wa Roho Mtakatifu kawe juu yake. Mungu msaidie. Na kama huyo mtoto yamkini kuna kitu kilipotea, naomba wewe Mungu wa mbinguni ukafanye urejesho. Baba, ninasema asante kwa uwezo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa mamlaka yako, maana wewe ni mwaminifu siku zote. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, naomba na kushukuru. Amen. Ndugu mtazamaji, ninakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nami, na kama nilivyosema hapo awali, nikukaribishe katika kipindi kijacho, na Mungu akubariki sana.